Mimi chenye ningependa niongelelee leo hii, William Samoei Ruto anasema ya kwamba ati Raila ndiye amezuia yeye kufanya maendeleo Kenya hii. Mi nataka nimuulize swali murwa. Raila amechaguliwa wapi katika hii serikali? Raila ako na cheo gani? Kwa sababu hawezi akatuambia Raila amezuia yeye kufanya maendeleo na yeye ana control almost pesa zote Kenya hii. William Samoei Ruto anajua mzuri, ameshaiba pesa ya Wakenya, hakuna kitu anaweza fanyia Wakenya, amewadanganya Wakenya, amedanganya watu kuhusu zile promises zake. Saa hii ni kama scapegoat, anaangalia mahali anajishikilia nayo apate sympathy kwa Wakenya. Na mimi nataka nimwambie hivi, hakuna masaa ya kupoteza William Samoei Ruto. Baba ndio hiyo ametangaza maandamano, na wewe kama president wa hii Jamhuri ya Kenya, kama hauta style up na ubadilishe nia yako kuhusu gharama ya uchumi ya Kenya hii, mimi ninakuhakikishia, mimi Garang Delarue Palarudhi, ya kwamba hata five terms hautamaliza. Wacha saa hii unalia ati Raila amekuzuia. Saa hii sasa Wakenya wenyewe watakuzuia, si hata Raila peke yake, kwa sababu unatuchezea akili. By December ulisema utakuwa umelipa 300 billion euro bond. Saa hii hatujaona mpaka saa hii bado deni ya Kenya imesimama tu pale pale, na umeweka ushuru kila mahali, mpaka kwa airport. Vijana wetu hawawezi toka ng'ambo wakuje washerekee sikukuu kwa furaha ati kwa sababu Ruto ameweka ushuru mpaka kwa airport. Watu hawawezi ingia na nini zao na bidhaa zao zingine zinanadiwa pale kwa airport, mtu akishawacha mnauza. Hiyo ni Kenya gani? Hizi vitu hazikuwa kwa hizi serikali zenye zimepita, lakini saa hii tunaona William Samoei Ruto ananyang'anya Wakenya wenye hawana hatia vitu zao kwa airport ya nini? Kwa hivyo mimi nataka nikuambie William Samoei Ruto, sisi ni Wakenya, venye wewe pia ni Mkenya. Hakuna Mkenya mkubwa kuliko mwingine. Sisi sote haki yetu zinatoshana, na mahali haki yako inaishia ndio haki ya Mkenya wa kawaida mwingine kawaida kama mimi inaanzia. Usifikirie wewe kama ukiwa president kila kitu yenye iko ndani ya hii Kenya ati ni mali yako, wewe utafanya venye unataka. Mnajua mzuri ajenda yenyu mumefail. Mmejua mzuri hakuna mahali mnapeleka Wakenya, mnapora mali ya Wakenya, zingine mnapeleka nje. Saa hii mnatafuta mahali mtaweka lawama. Kenya gani hiyo? Mambo ingine, mimi kwa hii mambo ya Ndindi Nyoro, akaunti yake kuhakiwa. My friend, mlikuwa how comes? How comes akaunti yako inahakiwa? Nyinyi ndio mko kwa system, mko kwa kila kitu, mko kwa communication, kila kitu ni nyinyi. How comes account ya Ndindi Nyoro itahakiwa leo? Kama sio hiyo ujinga, kumaanisha hao viongozi wanalala, mnalala kabisa, hakuna kitu mnafanya kwa serikali. Chenye imebaki musikie siku moja Kenya imechukuliwa na foreigners. Sasa kama account ya kiongozi ya bunge, kiongozi wa serikali inaweza hakiwa na nyinyi muko surely. Ndindi Nyoro, ulikuwa unafanya nini saa ile account yako ilikuwa na kumaanisha nyinyi sio wenye Kenya. Hiyo ndio maana ninakwambia muamuke, Wakenya wamechoka na nyinyi, na wenye wamefanya hivyo si hata wako mbali, wako tu ndani ya serikali, wenye wako na sisi pamoja. Muache hizo ujinga zenu. Mambo ingine kuhusu Mount Kenya. Leo hii nimeona ya kwamba Maina Njenga anabandikwa majina ati yeye ni Mungiki, mara yeye ana mobilize Mungiki, ana register watu wa Mungiki, sijui anafanya nini. Kwani Maina Njenga Kenya hii ana haki ya kujitetea yeye kama kiongozi wa hii nchi? Kiongozi nani? Maina Njenga pia ni kiongozi wa Kenya hii, na sio ati kila wakati Maina Njenga akiamuka anataka kufanya kitu mnambandisha yeye jina. Hiyo ni mambo ya uoga. Na Rigathi Gachagua, mimi ninakwambia na nilisema huko nyuma ya kwamba Maina Njenga huyu mwenye mnaona mna abduct kila wakati, mnafanyia kila aina ya madharau, mnamwonyesha kila kitu yenye mnataka. Huyu Maina Njenga, mimi ninawaambia kesho atakuwa president wa hii Jamhuri ya Kenya. Kesho atakuwa mtu muhimu katika hii serikali. Rigathi Gachagua, umejua ya kwamba saa hii ume lose ground Mount Kenya, sio venye ilikuwa 2022. Mulidanganya watu wa Mount Kenya, Mkawaahidi milima, mkawaahidi mbinguni, lakini saa hii mumewaruka. Saa hii wanahangaika kila wahali, kahawa yao saa hii hata haiendi mzuri. Zile vitu zenye mulimuahidi mumeruka hao. Nyinyi kazi yao ni kutafuna mifuko yao yenyu na mnajinufaisha nyinyi wenyewe. Mimi ninawaambia Maina Njenga hata lala, na mimi ninamwambia Maina Njenga usilale tafadhali, kiongozi, endelea na hiyo mradi yenye unaendelea nayo ya kumobilize watu wa Mount Kenya, kwa sababu wale wenye walidanganya watu wa Mount Kenya ni wakora, na hao watu hawaserve interest ya watu wa Mount Kenya. Lakini kama umejitolea kusimama na Mount Kenya, kufa na kupona, mimi ninakuhakikishia ya kwamba hata Wakenya watasimama na wewe na hakuna mtu atakutishia. Hii Kenya ni yetu sisi sote. Hakuna Kenya ya mtu mmoja, hakuna Kenya ya Gachagua, hakuna Kenya ya Ruto, hakuna Kenya ya Raila. Kenya ni ya watu wote, na mtu asifikirie yeye ako mkubwa kuliko Mkenya mwingine. Mtu asifikirie yeye haki yake ni ya maana kuliko ya Kenya, Mkenya yoyote. Kwa hivyo Wakenya wenzangu, mimi nimesema ni asante, na ni hayo tu ndio ningependa niseme. Asanteni sana.